Mwokozi Bwana amefufuka.
Awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati yule Yesu alijionyesha tena kwa wafuasi wake kando ya bahari ya Tiberia. Alijionyesha hivi: walikuwapo Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wafuasi wake. Simoni Petro aliwaambia, ninakwenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, nasi tunafuatana nawe. Basi wakatoka wakapanda chombo, lakini usiku ule hawakupata kitu. Asubuhi kulipopambazuka, Yesu alisimama ufukoni, lakini wafuasi hawakumtambua kuwa ni Yesu. Yesu akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, hatuna. Basi akawaambia, tupeni wavu upande wa kuume wa chombo na mtapata. Wakatupa wavu na wakashindwa kuvuta kwa sababu ya wingi wa samaki. Hapo yule mfuasi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ni Bwana. Mara Simoni Petro aliposikia ya kuwa ni Bwana, alijizungushia nguo, maana alikuwa bila nguo, akajitumbukiza baharini. Wafuasi wengine wakafuata katika chombo wakivuta wavu uliojaa samaki, kwa maana hawakuwa mbali na nchi kavu, yaani yapata dhiraa 200 tu. Waliposhuka pwani, waliona moto wa makaa na samaki juu yake, pia mkate. Yesu akawaambia, leteni baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akavuta wavu ufukoni uliojaa samaki wakubwa 153, hata haukupasuka kwa uzito wao. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Basi ndugu zangu, katika somo letu la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunazidi kuona yaliyofuatia baada ya Petro na Yohane kuweza kumponya huyu aliyekuwa mgonjwa pale mlangoni. Na jambo hili halikuleta furaha kwa wale viongozi wa wakati ule, kwa sababu kweli walikuja kujua vyema kwamba Petro na Yohane walikuwa wameyatenda mambo haya kupitia jina lake Yesu Kristo. Na kama vile inavyoeleweka ni kwamba baada ya ufufuko wake Yesu Kristo, hawa wakubwa na makuhani na wakuu wote walijaribu kuficha ule ukweli, kwa sababu wao walikuwa wamejua baada ya msalaba mambo yake yote Yesu Kristo yalikuwa yamefika mwisho. Lakini ukweli ni kwamba ukweli hauwezi ukafichika. Pengine hawa wangefurahia uongo ungeenea kwamba Kristo aliyemuua kweli amebaki kule kaburini, lakini ukweli ulikuwa ushadhihirika kwamba hata mauti haingeweza kumzuia Kristo, kwa sababu yeye ni mwanga uliokuwa umekuja hapa ulimwenguni. Na ndio tunamuona Petro na Paulo wakisimama imara na kutangazia bila kuficha kwamba huyu Yesu mliyemuua, mambo haya yote yametendeka kwa jina lake. Wakaweka mpaka gerezani wakijaribu kufunika ule ukweli, lakini baadaye Petro wanasimama kwa imara na yale maneno yao. Petro na Yohane wanasimama imara kwa yale maneno yao kwamba huyu Yesu Kristo mliyemsulubisha msalabani, Mambo haya yote yametendeka kwa ajili yake. Na wanasema wazi kwamba hakuna wokovu mwingine ila kwake yeye, kwa maana wanadamu hawakupewa jina lingine chini ya mbingu liwezalo kuokoa. Kweli ni jina lake Yesu Kristu laweza kutuletea tu wokovu. Ukweli ni kwamba Kristo alikufa msalabani na Kristo alifufuka, na ukweli ni kwamba hata siku hii ya leo Kristo anazidi kuyatenda mambo makuu, na sisi basi tunazidi kualikwa kama Petro na Yohane kuendelea kuwa mashahidi wa huu ufufuko wake Yesu Kristo, kuendelea kutangazia dunia huu ukweli, kusimama upande wa ukweli, kwa sababu mwishowe ukweli unashinda na uongo unakuja kushindwa. Na katika somo letu la Injili ya siku hii ya leo tunaona baada ya kifo chake Yesu Kristo, kwa sababu kama vile tunajua vizuri kwamba wanafunzi wake wengi Yesu Kristo waliweza kumtoroka baada ya mambo yale yaliyompata. Wanafunzi wanaamua kurudi katika maisha yao ya kila siku, wanaacha ile kazi ambayo Yesu Kristo alikuwa amewaitia, wanaenda kule baharini, na walikuwa ni wavuvi ambao walikuwa professional, sababu hiyo ni kazi waliokuwa wameifanya, wengine walikuwa wameirithi kutoka kwa baba zao. Lakini tunaona usiku kucha hawakuwa wamepata kitu, walikuwa mikono mitupu. Wanapokaribia kunapopabazuka, wanampata Yesu pale ufuoni wa bahari. Anawauliza, wanangu, mmepata kitu? Anasema la, hatuna. Anawaambia basi wekeni nyavu zenu upande wa kulia. Na wanapoweka nyavu zao hapo, wanawapata samaki wengi. Nikagundua kweli tu ni kukaa katika ule ukweli ambao ni Yesu Kristu, kumbe maisha yetu yanapata maana. Tunapokaa mbali naye Kristu, basi huko ni kuaibika tu, huko ni kupata masumbuko tu, huko ni kupata mateso tu. Hatuwezi tukakuwa fulfilled outside Jesus Christ. Ndio maana siku ya leo tunaalikwa tumuombe Kristu apatane na sisi mahali ambapo tumeyapoteza matumaini, kama vile alivyopatana na hawa wanafunzi wake wakati walipokuwa wameyapoteza matumaini ya kupata kitu, Yesu Kristu akawarejeshea matumaini. Tumuombe na sisi Kristu siku hii ya leo katika maisha yetu. Pengine upo hapa na matumaini yako imefika mwisho, tumuombe Kristu basi aweze kutuguza na sisi. Na pili, tuweze kujua ya kwamba Kristu anaingia katika maisha yetu pia tunapokuwa watu watiifu. Hawa wanafunzi wangalisema kwamba sisi ni professional na tunajua vizuri samaki huwezi ukamshika mchana, wangalikataa kuweka nyavu zao, lakini walikubali kutii, naye Yesu akawamiminia baraka zake. Na mimi na wewe siku hii ya leo tumekuwa tukisikiliza maneno mengi sana kutoka kwake Yesu Kristo. Je, tunao utiifu? Tukiwa watiifu kweli, Kristo atatufungulia milango ya baraka zake, baraka zitamiminika kwetu. Basi tumuombe huyu Kristo mrejesha matumaini, aturejeshee matumaini yetu siku hii ya leo, atuletee uponyaji, aturejeshee vyetu vyote ambavyo vimenyakuliwa na yule mwovu shetani, na mwishowe atulinde na akatufikishe kwenye uzima wake wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana amefufuka, na tufanye shangwe, tuimbe haleluya, Mwokozi Bwana amefufuka. Na